Mbora wa mkosoaji ni yule anayeanza kujikosoa mwenyewe. Na kuna mwanamashairi mmoja alisema, mtu akitaka sema kwanza hutazama lake, akajigeuza nyuma kutizama aibu zake. Ni aibu kusimama kuyasema mwenzake. Nasema haya kwa nini? Mheshimiwa, imetolewa ripoti, wote tumeng'ang'ania kwenye 1.5 trillion. Lakini mheshimiwa, kwenye ripoti hiyo hiyo kuna maelezo yaliyotolewa kuhusu utumiaji mbaya wa fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali. Jambo hilo naomba tusikilizane. Leo sihitaji makofi, nahitaji munisikilize. Chama cha Mapinduzi kimeguswa kwamba kuna maeneo hayako sawa, Chadema kimeguswa, ACT kimeguswa, chama changu mwenyewe kimeguswa. Sasa mimi nitaacha vyote vilivyoguswa. Wengine wameguswa kama wamepeleka hesabu lakini haziko, zina makando kando. Bahati mbaya sana chama changu ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti Spika nimesimama, hata taarifa hakikupeleka. Hata taarifa kwa mkaguzi hazikupelekwa. Hivi mimi napata wapi ujasiri wa kukosoa 1.5 wakati chama changu kinachopokea 120 million per month kimeshindwa kupeleka hesabu kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali? Linanipa shida sana. Na yasema haya Mheshimiwa Spika nikijua kwamba katibu mkuu wa chama ndiye accounting officer na ndiye masuhuli wa kujibu mambo yote yanayohusiana na pesa za chama. Naelewa na najua na nataka nikufahamishe kama ni mtu ninayemheshimu sana katibu mkuu wangu Maalim Seif Sharif Hamad, lakini katika hili naomba nieleze ukweli kwamba kwa kweli hajakitendea haki chama hiki kuacha kupeleka hesabu zinazotakiwa kwa msimamizi mkuu wa hesabu za serikali. Whatever, tuna vyombo vinavyopaswa kufanya kazi ya kulinda fedha za chama. Naomba mnisikilize vizuri. Mimi sitamtaja yoyote kuhusiana na kutokushindwa kupeleka hesabu, nitamtaja katibu mkuu wa chama changu. Sasa kama kuna mengine yaliyojificha, naomba sasa TAKUKURU, waziri wa mambo ya ndani, ahojiwe katibu mkuu, aeleze ni kwa nini hakupeleka hesabu kwa msimamizi wa hesabu za serikali. Tuanzie hapo. Ndio nasema mbora wa mkosoaji huangalia aibu zake kabla ya kusema za wenzake. Mheshimiwa, haya mambo yanataka ujasiri sana. Mheshimiwa Spika, itakapokuja tokea kwa bahati mbaya yakaja yakatokea kutokea, naomba kanuni ile inayomlinda mbunge kwa anayozungumza humu itumie kikamilifu, yasije yakenda ya mwendo wa kasi kama aliyowakumba wenzangu. Nakuomba sana.